Wakati joto la watani wa jadi likiendelea kupanda, nazungumzia ule mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, ambako ni kama sasa mambo yanaendelea kuwa ya moto, kwa sababu siku na zenyewe pia zinawadia, kwa maana kwamba zimesalia siku chache kuelekea kwenye pambano hilo ambalo linakutanisha miamba wa soka hapa nchini kwetu Tanzania. Nikizungumzia Simba lakini pia Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo huu. Na Simba wenyewe wamesisitiza haina pressure hata chembe kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Young Africans Machi 8, wala haitapumzisha mchezaji yeyote kuelekea kwenye mechi hiyo. Klabu hiyo pekee yenye wa Brazil wawili kwenye usajili wake itacheza dhidi ya KMC na Azam kabla ya kuikabili Young Africans, huku mashabiki wakionekana kuhofia zaidi mechi ya Azam. Lakini benchi la ufundi limesisitiza kwamba mziki wao ni ule ule tena, wanaihofia zaidi KMC kuliko hata Young Africans. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alinukuliwa akisema, yaani tuhofie kuwachezesha wachezaji wetu eti kisa Yanga haitakuja kutokea, kwani sisi ni timu kama nyingine tu, yani tuachie kufikiri kupata pointi 3 dhidi ya KMC na Azam, tuiwazie Yanga, yani hilo wala halipo kabisa mawazoni mwetu. Hayo alisema Patrick Rweyemamu. Hivi hata ukisema uwapumzishe baadhi ya wachezaji kwa kuhofia kadi au majeruhi, ndo utapata faida gani? Ninachojua hata mazoezini mchezaji anaweza kuumia na kadi anaweza kupata popote. Hivyo kwa sasa tunataka pointi 3 za KMC Azam, ndipo tutaanza maandalizi kwa ajili ya Young Africans, alisisitiza Patrick Rweyemamu ambaye ni miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa ndani ya Simba kwa sasa. Naye kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema mechi ya Jumapili, yani kesho, dhidi ya KMC ndio itakayomuumiza zaidi, wala Young Africans haipi pressure na wachezaji wenye ubora na kukabili kirahisi kama timu nyingine. Ndani ya siku 10 Simba itacheza mechi 3 za ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC Jumapili, yani kesho, kisha tarehe 4 Machi itakabiliana na Azam kabla ya kukuana na maswahiba ama waswahiba wao, nazungumzia wa kitambo Young Africans wikendi ya Machi 8. Kutokana na homa ya pambano hilo kupanda, inadaiwa baadhi ya vigogo wamekuwa wakishawishi benchi la ufundi kuwapunguzia muda wa kutumikia baadhi ya mastaa na kuandaa kwa kipute hicho. Lakini katika mchezo uliopita Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United, kocha Sven alipumzisha washambuliaji wake John Raphael Bocco Adebayo, Luis Miquissone, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu na kipa Aishi Salum Manula ambao walianza katika michezo dhidi ya ligi dhidi ya Biashara United. Pia kocha huyo licha ya kumwanzisha bench Pascal CG Wawa katika mchezo dhidi ya Stand United, lakini hakumchezesha mpaka mechi inamalizika. Lakini wenyewe KMC kuelekea katika pambano hilo wameonekana kujiimarisha zaidi, huku akijiweka sawa pia kuona namna gani ya kuendelea kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa kesho siku ya Jumapili, ambao klabu ya KMC imeongeza kikosini Habibu Kondo kwa kocha msaidizi ili kuweza pia kuwakabili wekundu hao wa Msimbazi Simba na kuweza kubaki kwenye ligi kuu msimu ujao. Timu hiyo ya jijini Dar es Salaam ikiwa na msimu wake wa pili kushiriki ligi kuu imekuwa na matokeo yasiyoridhisha, kwani katika michezo 24 waliocheza imekusanya alama 21 na kukaa nafasi 19. Kama haitoshi, timu hiyo ilikubali kuondoshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Kagera Sugar kwa mabao 2-0 kwa njia ya penalti mara baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya 1-1, mchezo uliopigwa juzi Jumatano mjini Bukoba. Kondo amethibitisha kumalizana na mabosi hao ambao makubaliano yao ni kuitumikia kwa kipindi hiki kilichobaki cha kumaliza msimu, huku malengo ikiwa ni kubakiza timu hiyo kunako ligi kuu Tanzania bara ambako ni kama inaonekana kupoteza ramani na haiko vizuri tena kwa sababu ya aina matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, nafasi waliopo, lakini pia kuelekea kwenye mchezo mgumu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao unapigwa kesho, na ni moja kati ya pambano zuri la kusubiriwa kwa hamu, lakini linalowapa pia wakati mgumu kuweza kulifikiria KMC, ambako KMC wana kazi ya ziada ya kuweza kuonyesha kwa kiasi gani walivyojipanga kuweza kujinasua katika nafasi waliopo na kuweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Simba, kitu ambacho pia ni kigumu kwa sababu ya aina ya timu wanakutana nao, nikizungumzia wekundu hawa Msimbazi Simba ambao wamekuwa kwenye moto wa hali ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara Mahususi kabisa kwenye michezo kadhaa iliyopita ikiwemo mchezo wa Biashara United, Lipuli, Mtibwa Sugar, Kagera wamekuwa na matokeo mazuri sana ambayo yameendelea kuwaweka katika ramani nzuri. Kumbuka hao ndo mabingwa watetezi, lakini pia hao ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 62 kibindoni, kitu kinachowapa pia kiburi kuelekea kunako mchezo huu, kujiamini, lakini pia kuongeza motisha hata kwa wachezaji kuamini kwamba wana uwezekano wa kupata matokeo. Lakini Simba heshima inakuja, KMC wapanga kuikazia taifa kwa sababu ya matokeo walionayo, kwa maana kwamba KMC wamepanga kuweza kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa ya faida kwao kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, ikiwa ni pamoja na kuongeza nguvu kwenye benchi lao la ufundi ambao wamekuwa na mabadiliko kwa siku za hivi karibuni ya mara kwa mara, lengo likiwa ni kuongeza hamasa, lakini pia kuongeza hata morali pia kwa wachezaji, lakini pia kuongeza ladha, na hata kocha wao pia amepewa probation, kwa maana kwamba amepewa game mbili, wanasema kama tatu sio tatu, kuanzia kwenye game ya Simba na michezo mingine miwili. Kama atapoteza maana yake atambadilisha na kumleta kocha mwingine kama ambavyo wakifanya. Haya alikuwa nikizungumza mstahiki meya wa Kinondoni, nazungumzia Kinondoni ambako ndiko inakotokea timu hii ambayo ni ya manispaa, yani KMC ni timu ya manispaa. Kwa hiyo wana kila namna ya kuweza kufanya kupitia uongozi wake kuona namna gani ya kufanya marekebisho ya kiufundi, wasije wakawa wanafanya kitu ambacho hakina msaada kwao. Mabadiliko ya kiufundi ambayo yatawasaidia kuweza kuepukana na haya ambayo yanawakumba ikiwa ni kama dhahma kwao, kwa sababu ukiangalia unaweza kuona ni namna gani ambao kuna kitu wanachokipitia ni somo kwao, lakini namna gani atakuwa wagundue ni wapi walipoteleza, nini ambacho wanastahili kufanya, lakini kwa namna gani pia wanastahili kukifanya jambo hilo, sio kwa kubadilisha makocha, lakini wanaweza kufanya jambo jingine. Wameongeza kocha ni jambo zuri, anaweza kamuongezea mbinu, anaweza kumshauri kocha ambaye aliyopo, inawezekana ameshakwisha kuzidiwa, anaweza akatumika kama sehemu mbadala wa kuona namna gani pia ya kuwa msaada mkubwa zaidi kwenye hili. Lakini nadhani ni wakati mzuri pia wa kuona kile ambacho watakifanya. Lakini pia kupitia nahodha wa Simba, anamzungumzia John Raphael Bocco, amesema kuwa wachezaji wako tayari kuweza kupambana kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja na wanahitaji sapoti ya mashabiki kuweza kukamilisha kwenye mchezo dhidi ya KMC wanaodai pia ni mchezo ambao wameunyoshea ama umeupa tension kubwa. Wachezaji wapo tayari kwa ajili ya kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja na wanahitaji sapoti ya mashabiki. Machi mosi kesho, Simba itamenyana na KMC uwanja wa Taifa majira ya saa 2 usiku, mchezo wa mzunguko wa pili. John Raphael Bocco ni captain wa mabingwa hao watetezi na vinara wa ligi kuu Tanzania bara, anasema wapinzani wetu tunatambua kwamba wanahitaji pointi tatu, nasi tupo tayari kuzipata pointi tatu. Kikubwa mashabiki watupe support ili kuona namna gani tunaweza tukazipata pointi hizo kwenye mchezo huu wa kesho ambao tumepania na wamedhamiria kuweza kupata matokeo mazuri mbele ya Kino Boys. Nazungumzia Kinondoni, KMC ambao wanaonekana pia kutaka kujinasua kwenye nafasi za kule chini. Lakini kumbuka mchezo uliopita wa mwisho kukutana na Simba, Simba alikuwa na faida ya kushinda kwa mabao 2-0 Dar es Salaam pale pale ambako wote ni wenyeji wa mji huo, lakini Simba atakuwa mwenyeji katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Kwa hiyo na mchezo wa ziada ambako ikumbukwe mchezo wa kwanza, mzunguko wa kwanza, Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Kwa hiyo wanaelekea kwenye mchezo ambao kwa upande wa KMC ni wa kulipa kisasi, wa kujinasua kwenye nafasi za kushuka daraja, lakini pia upande wa Simba ni kuendeleza ushindi, ndio lengo lao kubwa, ni kuendeleza wimbi la ushindi, lakini pia kujiweka zaidi vizuri pale kileleni ambako wameonekana kuendelea kupambana katika kuhakikisha kwamba wanaukimbilia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao kwa msimu huu unaonekana kuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu Simba anaongoza akiwa na alama 62, anayemfuatia na alama 45 azungumzia Azam, anayefuatia ni Namungo, lakini anayefuatia pia ni Young Africans. Kwa hiyo unaona namna gani kumekuwa na ushindani mkubwa zaidi kwenye msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara ambao kwa kiasi kikubwa ni kama kwenye nafasi kadhaa za chini hakuna mwenyewe, lakini Simba amejitahidi kuwa mwenyeji kwenye eneo la nambari 1, anazungumzia pale kileleni, na ameendelea kusalia pale kwa muda mrefu kidogo, kitu ambacho kinamfanya pia kuendelea kujiona kama mfalme wa eneo la nafasi ya kwanza. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuchangia ama kuandika maoni yako kinaga ubaga kwa namna ambavyo unaona inaweza ikafaa kupitia hapa Dream Online TV kwenye chat yetu ama sehemu yetu ya kuandika ujumbe.
Utaandika maoni yako ama komenti yako hapo. Baada ya hapo utakuwa umeeleza kuhusiana na hichi ambacho umeweza kukisikia hapa, ushauri, maoni, moja kwa moja nitayasoma. Lakini kama unaona inafaa zaidi kuniandikia maoni binafsi ambayo utakuwa ni maoni binafsi ya kunielekea mimi, unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Instagram, ukani DM pale, ukanifollow, ukani DM, ukaandika chochote, afu mimi nitakifanyia kazi kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuniandikia. Karibu kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari ni kushukuru sana na endelea kuwa nasi kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao unafanya pia gurudumu hili linaendelea kusonga na taarifa hizi unaendelea kuzipata kadiri ambavyo siku zinasonga, lakini kwa weledi, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Hii ndio Dream Online TV, tunaendelea kukuletea uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi kimichezo nchini kwetu Tanzania, matukio ya michezo, tunakuletea pia matangazo live, tunakuletea pia matokeo ambayo yametukia uwanjani, nini ambacho kimechukua historia za wachezaji na mengine mbalimbali utakuwa unayapata moja kwa moja kupitia hapa. Kisha na subscribe, acha maoni yako.